Mashindano ya mchezo wa tenis ya wachezaji walio na ulemavu ya kufuzu kombe la dunia yaliingia siku yake ya tatu hii leo katika uwanja wa Nairobi Club. Kwenye mechi ya kwanza, Mkenya Jane Adhiambo alichuana na El Houary Azhour kutoka Morocco. El Houary alianza mechi hiyo kwa kivumbi na kumlaza Adhiambo seti ya kwanza kwa 6-1. Katika seti ya pili, El Houary alimzidi maarifa Jane alipomlaza mpinzani wake kwa alama 6-3 na kushinda mechi hiyo. Katika upande wa wanaume, Mkenya Caleb Odiyo wa Kenya alipambana na Sean Dehilster wa Afrika Kusini. Sean alishinda seti ya kwanza kwa alama 6-4 kabla ya Caleb kumzidi nguvu kwenye seti ya pili na kushinda kwa alama 6-1. Kwenye seti ya tatu, Sean alidhihirisha umahiri wake alipomaliza Odiyo kwa alama 6-4 na kushinda seti hiyo. Waandalizi wa mashindano hayo sasa wanaimani mchezo huo utazidi kuimarika barani.
The main thing at the moment is for probably the association to look into ways of hosting those events for our players to be able to get points and also exposure, and also get funds for sending our players to such events for them to get exposure.